Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lile tunalokusudia kulijenga la amani ya kudumu katika nchi yetu, basi lidumu na iwe ni amani ya kweli. Tupate amani, tusipate kimya. Maana watu wanaweza kukaa kimya ukasema ni kuna amani. Kimya na amani ni vitu viwili tofauti. Watu wanaweza kapiga kelele wana amani, na watu wanaweza kukaa kimya hawana amani. Kwa hivyo naomba kabisa kwa dhati kabisa tumuelekee Mwenyezi Mungu, tumuombe kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atujalie katika nchi yetu zile nia, na hasa ile nia ya mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Hili nalisema kwamba yale tuna kwa madhumuni gani, kwamba yale ambayo tutayaomba Mwenyezi Mungu atujalie tunyooke, baada ya kwamba tulikwenda upande upande, basi tunyooke hata baada ya Ramadhani, na iwe ni mwenendo wa nchi yetu kwamba tunaishi kwa amani. Alokuwa kiongozi anaendesha kwa uongozi kwa uadilifu. Maana tunaambiwa katika dini kwamba katika watu saba ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo itahitajika sana ni kiongozi ambaye ni mwadilifu. Kwa hivyo tuwaombee na tuiombee nchi yetu katika kipindi hichi, lakini tuwaombee pia basi huo uadilifu uwe wa kuendelea au uwe endelevu, na iwe ni sehemu ya akhlaki ya viongozi kuendesha nchi yetu kwa manufaa ya nchi yetu, ili kwa misingi ya amani, kwa misingi ya uadilifu, hakuna ambacho kitakosekana, hakuna ambacho kitakuwa hakiwezekani katika kuipeleka nchi yetu hii mbele.